Karibu Elimu kwa Jamii. Leo nakuletea we kama kijana unatakiwa mambo gani uyajue. Kama unajua una miaka kuanzia 20 na kuendelea hadi 35, we bado ni kijana, una nguvu za kufanya. Sasa leo nimewaletea nini maana ya kijana, sifa za kijana, unatakiwa kuwa we kama kijana. Kwanza tunaposema kijana ni nani? Kijana tunasema ni mtu anayepitia kipindi kati ya utoto na utu uzima. Yaani unatoka katika utoto unaelekea utu uzima. Hiyo ndo maana nini ya kijana. Kwanza kijana unatakiwa, ujana wanasemaga unaanzia angalau miaka 15, kati ya miaka 15 hadi miaka 35. Huyo ni kijana. Umetoka utotoni sasa unaelekea katika utu uzima na kupanga mipango yako. Kwanza kipindi cha kijana kwanza ni wakati wa mabadiliko ya kimwili, lazima mawili, unaweza kubadilika kifua na nini unakuwa. Kiakili, lazima uwe kiakili. Kijana yote lazima kwa umri huo unatakiwa sasa unaanza kujitambua kwamba hii ni A, hii ni A. Kitu kingine ni kijamii, kwamba unakuwa yani utaona mabadiliko ya kimwili, kiakili, kijamii na kihisia. Kwa lazima kijana haya mabadiliko lazima tuyaone. Kitu kingine ambacho tunaenda kukisoma leo, tutaenda kusoma masuala ya sifa za kijana. Kijana, we kama kijana una sifa gani? Kijana yoyote ukimuona lazima kijana ana sifa. Sifa za kijana kujulikana kwamba wewe ni kijana. Kwanza unajua kijana lazima awe na nguvu na afya nzuri, si ndio? Awe na nguvu na afya nzuri. Kijana yoyote lazima uwe na afya nzuri na nini? Na nguvu. Kijana lazima awe na afya nzuri na nguvu. Sifa nyingine ya kijana, lazima kijana awe na mawazo mapya na ubunifu. Wewe kama kijana ujue jinsi gani ya kutatua matatizo, uwe mbunifu ili watu wakupende, kwa sababu uwe na mawazo mapya jinsi gani ya kutatua matatizo, si kukimbia matatizo. Hizo ni sifa za kijana. Kitu kingine, uwe mwepesi wa kujifunza mambo mapya. Wewe kama kijana umefundishwa kitu gani, natakiwa uwe na uelewa wa kupokea mapokeo mapya kwa haraka zaidi. Kitu kingine, sifa ambayo inakufanya kuwa kijana, kwamba kijana lazima uwe jasiri na uwe na mwenye maamuzi. Uwe jasiri na mwenye maamuzi au uamuzi. Uwe kijana ukifika katika umri unaamua hili jambo ni baya usilifanye, hili ni zuri ulifanye. Lazima kama kijana ujue kwamba hiyo ni moja kati ya sifa za kijana. Sifa nyingine ya kijana, lazima kijana awe na hamasa au kutimiza ndoto zake, si ndio? Na malengo. Kijana lazima ujiwekee malengo. Hiyo ndio sifa. Wewe kama ni kijana hujajiwekea malengo, hebu anza kujiwekea malengo. Unataka kuwa nani baadaye? Kutimiza ndoto zako, huwezi kutimiza ndoto zako kama hujajiwekea malengo. Lazima ujiwekee malengo. Sifa nyingine ya mwisho tutasema kwamba kijana lazima uwe na ushawishi mkubwa katika jamii. Mfano, unapofanya content creator, unapoposti vitu katika mitandao ya kijamii, je, unaposti kwa ajili ya kuhamasisha au kwa ajili ya kubomoa vijana? Kwamba hizo ni sifa za kijana. For more, share, like and comments. See you next time.